Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Ninamshukuru yeye ambaye imempendeza tena akanipa nafasi hii ili niweze kufanya huduma yake. Mtoto wa Mungu, kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, sio kwamba nimetumia ujanja mimi, sio elimu, sio siasa, au na wewe sio kwamba umetumia elimu, sio cheo, sio siasa, au mimi na wewe sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuifikia siku ya leo, lakini ni kwa fadhili na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ni kwa upendo Mungu aliyotupenda. Sio kwamba tumewazidi hao wengine. Tumepewa taarifa, tumepokea taarifa kutoka kwa wengine ambao wamekosa ndugu zao katika muda na saa, katika vilio, wengine wamepoteza maisha, wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba ndugu yangu hawakupenda ili nao waishi, hawakupenda hii siku ya leo waione, lakini yote yanatimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu alimuumba binadamu na akamwekea muda, akamuhesabia muda wa kuishi katika ulimwenguni, na mimi na wewe ni msafiri. Basi twende kumwambia Mungu asante na tumusia tuongoze katika njia iliyonyoroka katika maisha yetu tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Tuombe, tuombe Mungu awe pamoja nasi na kaanze kipindi hiki na maombi haya na huduma hii akiwa pamoja nasi, akitumwagia Roho Mtakatifu bila kipimo, ili awe msaada wetu, awe kiongozi wetu. Basi karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tukajinyenyekeshe, tumwambie asante.
Ebeneza ni jiwe langu.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama niko mbele zako kwa ajili ya utukufu wako. Mimi na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Tunalitukuza jina lako lililo juu ya majina yote, tunalisifu, tunalihimidi. Hakuna Mungu mwingine asipokuwa wewe. Tangu mwanzo hata kuwepo au hajawahi kuwepo, na ndio maana tunaliinua jina lako na kulitukuza na kulisifu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa kutuwezesha kufika wakati huyu tungali hai. Tumeelewa ni kwa fadhili na neema zako, sio kwamba tulitumia ujanja, lakini ni kwa fadhili na neema zako, na ndio maana tunasema asante, tunakutukuza na ukuhimidi. E Mungu, basi mimi na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Nikianza mimi peke nikisema kwamba nipeleleze moyo wangu. Yesu, we unanifahamu ninavyosimama, ninavyorara, ninavyoishi, ninavyotamuka, na yale bado sijayatamka unayafahamu na yajua. Moyo wangu huwezi ukajificha mbele ya uso wako, na ndio maana ninasema nikague, kagua mawazo yangu, mafikirio yangu, tazama masemo wangu kwa jipikia watoto wako wa kiume na kike. Ukikuta nimeukosea Bwana, naomba unikanyange, unifinyange, nitakase kwa damu yako ya thamani. Mimi sifikie hata sifa mbele ya utukufu wako, lakini ili nipate kibali kamili. Tazama moyo wangu Bwana, ukikuta kama umechafuka, basi uweze kunifua kama vile mfuaji anavyofua nguo, nami nitapata nitakotakata, nitakupata ibari kamili kuja mbele zako. Angalia Bwana, uendelee kunitakasa na kunisafisha. Ninakusihi na mara, nina neno moja nitazidi kuomba wakati wote ninapoishi hapa ulimwenguni. Ninaomba usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, Na uzidi kuniongoza katika njia yako na mwangaza wako. Basi nikubalie nimlete mtoto wako wa kiume na kike ambaye anajinyenyekesha akiomba toba na msamaha, ambaye amekubali kunyenyekea na akasikitika kwa ajili ya maovu, kwa yale aliyoyatenda. Ameona kwamba ni wakati wa kuamuru na kukugeukia Bwana. Basi muwezeshe, mrehemu, umutakase kwa damu yako ya utakaso. Anasogelea kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana, ni ndiyo sadaka ambayo tumepewa, ni damu yako Bwana Yesu, ni bomba wewe Yesu lisiyokauka. Basi mrehemu na umsafishe mtoto wako wa kiume na kike ambaye anaomba rehema katika jioni ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, akikukimbilia kijua kwamba wewe ndio musadaka, wewe ndio unaoweza kumuosha. Ameelewa kama maombi ya wenye dhambi ni kelele. Basi mrehemu na musafishe, umupe kibali kamili. Asante e Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka, Mungu wetu wa upendo, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi ninasema asante tena kwa kuwa niko mahali hapa, sio kwa ajili mimi nionekane, sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili jina lako Jehova liinuliwe, ili jina lako Bwana likajulikane katika mataifa. Na ndio maana niko mahali hapa, ninasema basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niwezeshe. Chukua nafasi yangu ndani yangu, naomba chukua nisinene, lakini ukanene ndani yangu. Nipe niseme kama vile umekusudia niseme siku ya leo, nisiongeze wala nisipunguze neno lako. Ndiyo maana ninaomba angaza, achilia mwangaza na nuru ikaangaza ikafunike maeneo haya, achilia malaika wakazunguruke maeneo haya, na ukaufungue moyo wa mtumishi wako. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo iweze kumjenga mtoto wako wa kiume na kike, iweze kumsaidia katika safari na katika vipindi na nyakati tunazoziishi, ili aweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu, ili aweze ukubali ukubadilika. Nami ndipo nitasema, nitapomaliza huduma yangu nitasema kwamba nimefanya huduma. Asante Bwana, ninaamini unaenda kutenda, kwa kuwa uko pamoja nami katika muda na saa hii, kwa kuwa ni huduma yako. Na ndio maana ninanyamazisha shetani, Ibilisi akanisikia muda na saa hii na utawala wake wote. Hamasiko rokota rimakasika rakasako rokota rimakasika. Ninafunga na kuteketeza, ninaamuru katika muda na saa hii, hana mamlaka, asimzuru mtoto wa Mungu wa kike na kiume, maana ambapo naungana nami kuomba, ninavunja na kuteketeza fikirio zingine, mawazo mengine nayateketeza, ninayatengua, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Roho wako kuwe kiongozi na msaada wetu, aongoze kama vile anavyotaka yeye mwenyewe, nasi tuko tayari na kumpa nafasi ili aweze kutumika kama vile anavyotaka kutumika ndani yetu. Asante Mungu, tukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome mtoto wa Mungu mahali ulipotoka pande ine za dunia. Basi kama leo imenipendeza ili niweze kurekodi tena kama kawaida yangu siku ya Jumanne, nichukue nafasi hii ya kwanza kukushukuru mtoto wa Mungu, wewe ambaye unajitoa kila mara, unajiachilia, unatoa, unaacha muda wako, unatenga muda wako wa kuomba na kufunga kwa ajili ya kuniombea na kuombea watumishi wa Mungu wengine. Kama vile nimekwisha sema kwamba sasa hivi tunaungana ili kwa kusambaza ujumbe. Kuna wengine waina ambao wameongezeka ambao tunatumika pamoja. Basi ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale walio kwenye grupe. Naamini kwamba muda wowote wataweza kupokea ujumbe, watapokea neno la Mungu, watakula na kunywa, watashiba vya kiroho. Basi mtoto wa Mungu, ninakushukuru wewe unaozidi utuombea, unaojiachilia kila mara. Ninakuhakikishia na kukwambia kwamba wewe ambaye unabarikiwa na ujumbe huu, ninakusihi tafadhali usiache kuniombea. Unajua Ibilisi hafurahishwi na ujumbe huu, hafurahishi akiona kwamba siri yake inaendelea kuwekwa wazi.
Hafurahishwe kwamba anaona kamba minyororo inazidi kukatika, vifungo inaendelea kufunguka ndani ya watoto wa Mungu. Na ndio maana ninakusihi uendelee kuniombea, lakini na mimi pia ninakuombea. Ninawaombea wale wanaozidi kujitoa na wale wanahitaji kuniunga mkono tena kwa ajili ya kuipeleka injili katika sehemu nyingine, kuipeleka kwa watoto wa Mungu wanaohitaji kuisikiliza, wanaohitaji waliotoa muraliko. Basi kwa msaada wako hata ukikuwa kidogo utaweza kusaidia, ili habari njema iendelee kwenda katika mataifa, ili watu waendelee kukombolewa, watu wazidi kufunguliwa, watu wazidi kuweka huru na kuandaa safari yetu ya sisi wote ya kuelekea mbinguni, ili siku moja tufurahie. Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea kuniombea, nami ninazidi kuwaombea usiku na mchana, na sisi tunawaombea usiku na mchana, tunawazidi kuwaombea. Muombee Jesca Joseph, muombee Patrick, muombee Rafaeli, muombee Anseti. Hao wote ambao katika kipindi hiki tunakwenda kutumika pamoja na kwenda kuisambaza habari njema katika mataifa, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba tukizidi kuombeaniana, ukizidi utuombea, na habari njema itazidi kusonga mbele. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Basi jana nilikuwa nasema juu ya kwamba Ibilisi anajiinua sana kwa upande wa uzinzi. Kuna mambo matatu zaidi anaojiinua. Hali ya uzinzi katika ulimwenguni anajitukuza, na hali ya fedha anajiinua, na hali ya uuaji. Na uuaji unatokana kwa ajili ya kupenda tumbo, na ndio maana anaondoa na upendo katika watoto wa Mungu. Na ndio maana nilijana nilisema kwamba ndoa kuna changamoto, na anaongelewa maneno machache, lakini nataka niseme, nitangaze kwamba katika ndoa, katika familia kuna changamoto kubwa. Ibilisi anajiinua sana. Ni wakati wa kuamuka na kusimama na kuziombea familia na kuwaombea walio katika ndoa. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana siku ya leo ninaenda kuongelea juu ya wanaume, lakini Mwenyezi Mungu akinipa nafasi muda mwingine au siku nyingine nitaweza kuongelea juu ya wanawake. Neno la Mungu itakapoweza kunisaidia siku ya leo, inatoa katika Waefeso sura ya 5, nitasoma mstari wa 25 hadi wa 31. Nami ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nanyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa, akajitoa mwenyewe sadaka kwa ajili yake. Alifanya hivyo ili kwa neno lake aliweka wakfu kwa Mungu, baada ya kulifanya safi kwa kuliosha katika maji, kusudi ajipatie kanisa lililo takatifu na safi kabisa, kanisa lisilo na doa, kasoro au chochote cha namna hiyo. Basi waume wapaswa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Hakuna mtu yeyote auchukia mwili wake, baada ya kuuchukia huulisha na kuuvika. Ndivyo naye Kristo anavyolitunza kanisa, maana sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia siku ya leo.
Neno la Mungu inakuja kutusaidia siku ya leo, sana sana wanaume mnaonisikiliza katika siku ya leo, lakini hata na wanawake na wenyewe ambao nimesema nitakazia siku Mungu akinipa kibali tena. Niko nasema, nazungumzia kwamba kuna mambo matatu ambaye ameharibu ulimwenguni, ambayo Ibilisi anaijinua sana. Nimesema hali ya uzinzi, usharati na hali ya kupenda fedha na uuaji, ambaye unasababisha kuangamiza ulimwenguni. Hayo mambo matatu ambaye kanatesa ulimwenguni katika muda na saa hii zaidi ya mengine. Basi tuangalie, tunaambiwa kwamba mwanaume, ni kwa nini ndoa hazidumu? Tunajua maandiko matakatifu katika Injili ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10. Ibilisi kazi yake iliyomleta, alikuja kuua, kuvunja na alikuja kuchinja na kuua. Alikuja kuondoa amani alipo amani. Alikuja ili asipatikane amani. Na ndio maana unaona katika ndoa na sasa hivi kuna shida na matatizo na changamoto. Ndoa hazidumu tena. Wanapokuwa wanapendana, walikuwa vijana, walikuwa wanaongea, wakisema mwingine akimwambia na upenda, yule upendo haudumu tena. Kuna ambao hata mwaka umalizike, wengine hata miaka miwili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa ukosa upendo, kwa ukosa kumsihi Mwenyezi Mungu na kukaa chini ya miguu ya Mwenyezi Mungu na kumwagiza Mwenyezi Mungu ndoa yao, na kuwa kila mara kumkabidhi Mungu hatuwezi kuendelea kuamsha upendo ndani yao. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo tunaambiwa nini? Tunaambiwa kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kama ukimpenda Mwenyezi Mungu, kama unampenda Mwenyezi Mungu, kama wewe ni mcha Mungu, kama wewe umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima umupende mke wako, lazima umupende mke wako. Kama hujampenda mke wako, maana yake hamjamtambua na Kristo. Haujamtambua na Kristo. Kwa kuwa ukimtambua Kristo, lazima utampenda na mke wako kama vile wewe mwenyewe unavyojipenda. Na ukimpenda hautaweza kumsaliti. Utaweza kusema, kutamani kusema kwamba ninamletea mke wa pili kwa sababu nina fedha, kwa sababu nina duka, nina fedha, nina magari na magari. Ninaona kwamba ni lazima nisiwe na mke mmoja, niwe na wake kadhalika, kwa sababu nina mifugo ya kuzidi, nina mashamba ya kuzidi. Hautakuwa unampenda, utakuwa unamchukia Kristo. Kuacha kupenda mke wako maana yake ni kuacha kumpenda Kristo ambaye amejitoa, alijitoa msalabani, alijitoa kuwa sadaka ya dhambi zangu na dhambi zako. Maana yake bado hujamtambua. Wewe ambaye unamchukia mke wako, wewe ambaye hakuna uelewano na mke wako, jua kwamba shetani ameingia ndani ya familia yako. Tengeneza maisha yako, kubali kumrudilia Kristo. Haujamtambua Kristo. Ukimtambua Kristo utaishi pamoja na mke wako kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nimesema ninaongelea juu ya wanaume, na siku nyingine nitasimamia juu ya wanawake. Tunaambiwa tuwapende wake zetu. Neno la Mungu nasema mpende mke wako kama vile Kristo alivyojitoa, alivyoipenda kanisa akajitoa. Maana yake kanisa ni sisi. Alijitoa, alitupenda, na katika upendo wake hakuvumilia, alihakikisha kauonesha msalabani, kwa kuweza kupigiliwa msalabani, kwa kuweza kujitoa msalabani, kwa kuweza kuchomwa mkuki msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Leo unafikiria nini mtoto wa Mungu? Wewe baba unafikiria nini? Wewe unahitaji kuoa, wewe kijana unafikiria nini? Unasema wacha nioe, Wacha nifanye, baadaye nachukua mwingine. Wengi nasema huyu amezeeka, lazima nitafute mwanamke mwingine. Lakini ninasema ole. Jana nilisema wewe ambaye unaacha mke wako, unaenda nje ya ndoa yako, unaenda kutenda uzinzi, ujue kwamba unazidi ujichimbia kaburi. Huku unajichimbia kaburi, unaishi, unatembea, lakini umekwisha kuwa mauti. Mara nyingi ninazungumza, kuna ambao wanatembea lakini wakikuwa ni mauti. Kwa kimwili anaonekana ni binadamu, anaonekana naishi, lakini tayari amesha kuwa mauti. Maana yake moyo wake ulishakufa. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujumbe huu ukafike. Leo ninakutuma baba, wewe kijana unaokaribia kuoa, basi ukakae ukatulie, ukakae ukimpenda Mungu, ukimpenda Kristu, na utampenda mke wako. Haiwezekane kumpenda Mungu na unamchukia mke wako, haitawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukisoma katika Waefeso sura hiyo hiyo ya 5 mstari wa 33, ndipo anasema kwamba lakini kila mtu ampendaye mke wake kama nafsi, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahili mumewe. Kila mtu, kila mwanaume anapaswa kumpenda mke wake. Unapaswa kumpenda wewe baba, na wewe ambaye unatarajia kuoa, wewe ambaye unatarajia kufunga ndoa, unapaswa kumpenda mke wako kama wewe mwenyewe unavyojipenda, kama nafsi yako. Na ndio maana maandiko yamesema kwamba ni nani ambaye ajipende, na ndio maana neno imesema kwamba basi waume wanapaswa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Hakuna yeyote auchukiaye mwili wake. Nani ambaye anachukia mwili wake? Bila kuulisha, bila kuuvika, bila kuuvalisha, bila kuoga, ni nani? Ni mwanaume gani? Ni kijana gani? Na leo ndio maana ninasema ujumbe ambao umekuja wewe kwako baba, sambaza. Ninaomba ujumbe ukawafikie watu wengi zaidi, kwa sababu kuna changamoto katika ndoa. Kwa siku ndoa maelfu na maelfu zinavunjika kwa sababu ya tamaa. Kazi ya Ibilisi yeye ni kuondoa amani na upendo. Hakuna upendo tena. Kwa kuwa ukikuwa upendo utamvumilia mwenzako. Ukikuwa na upendo utamuonea huruma mwenzako. Ukikuwa na upendo hautapenda kumsaliti, hautapenda kwenda nje ya ndoa yako, hautapenda kwenda kulala na mwanaume mwingine, hautapenda kwenda kulala na mwanamke mwingine. Haitawezekana kama unampenda kama unavyojipenda we mwenyewe, kama unavyopenda nafsi yako, kama Kristo alivyonipenda, kama Kristo alivyokupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie vijana wenu, waambie wewe baba, wewe kaka, wewe unatarajia kuoa, wewe ambaye unawaza kwamba unasema kwamba ni lazima muwewe mke mwingine, ni lazima aende kuoa mke mwingine. Wewe ambaye ulikuwa unaenda nje ya ndoa, ulikuwa unamsaliti mke wako, ambayo kwa sababu ya fedha leo una nyumba mbili, una wake watatu wanne, lakini leo ninakutenga, rudilia na kutuma kurudia mke wako wa ndoa. Ujiambue mauti, ujiambue mauti, kwa kuwa kifo kiko mbele yangu na kiko mbele yako. Hapa duniani mimi ni mgeni na wewe ni mgeni, mimi ni msafiri, lakini kusafiri sio kitu. Nitasafiri namna gani? Cha muhimu ni kujiuliza, je, mimi nitasafiri namna gani? Wewe utasafiri namna gani? Kristo atakapokuja leo ataukuta uko wapi? Atanikuta niko wapi? Mtoto wa Mungu katafakari. Hakuna muda ambao utajipangia nitaondoka lini. Atakuja kama mwizi anapokuja usiku. Atakuja kama mjamzito anavyosikia mtoto akikaribia kufanyaje? Akikaribia kuzaliwa. Na ndivyo mwizi atakapokuja.
Na ndivyo Kristo anapokuja kuchukua nafsi yangu au nafsi yako, ataukuta uko wapi? Ungali na wanawake watatu, wanne, watano, ungali na msaliti mke wako, ungali na msaliti mume wako. Kubali kubadilisha maisha yako, kubali kufuta jina lako katika majina ya washarati, kubali kufuta jina lako katika jina ya wazinzi, ukairudilie ndoa yako, ukaijenge familia. Angalia watoto wanalia usiku na mchana kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya tabia yako. Kama iwezekane, jana nilisema kama una pepo kahaba, watumishi wa Mungu wapo. Mungu wetu yupo, ni mwaminifu, ni Mungu wenye nguvu na mamlaka, itaangamizwa ndani yako ili ukuwe salama, ili urudilie familia yako, ili uijenge familia yako, ukarudilie ndoa yako. Jitenge na wanawake wawili, ondoa mke ambao sio wa ndoa. Kubali kumwambia kwa heri, sina mawasiliano tena na wewe, kwa heri. Rudilia mke wako wa ndoa ambayo ulikubali. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, naamini ujumbe huu naomba ukaweza kukusaidia ili na ukaufikishe kwa wengine na wengine uweze kuwasaidia ujumbe huu. Na ndio maana nimepitisha kwenye redio, lakini nimepitisha tena hapa kwenye video ili uweze kusaidia wengine, kwa sababu kuna changamoto. Tunaambiwa ni mwanaume gani ambao hajipende, ni baba gani mumeona hajipende, hajifalishe, hare hauoshe mwili wake, haupende mwili wake. Lakini tumeambiwa Waefeso 5:33, kama ampenda nao anavyopenda nafsi yake. Maana yake vile anavyojipenda ndivyo hivyo hivyo ndivyo anapaswa kumpenda mwanamke wake, kwa sababu hawako wawili tena, wamekuwa mmoja. Tumusifu Yesu Kristo. Basi waume wanapaswa kuwapenda, wanapaswa kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Hakuna mtu yeyote anaochukia mwili wake, lakini anauvika. Ndivyo naye Kristu anavyotutunza kanisa, na ndivyo Kristu aliyojitoa, anavyozidi kutuonea huruma, anatutunza, anazidi kutuosha, damu yake inazidi kutiririka, huruma yake ni ya milele. Lakini wewe unasema simuhurumie. Maandiko yanasema vumilianiane, ombeana msamaha, samianiana. Kabla maisha ya Ukristo amejengwa juu ya msamaha, juu ya toba na msamaha. Haitawezekana bila mambo hayo mawili, toba na msamaha. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali leo kumsamehe mke wako, unakubali kumsamehe mume wako, unakubali kurudilia ndoa yako, unakubali kuachana na yule ambaye ulikuwa unafanya uzinzi. Ulikuwa unafanya uzinzi kwa sababu unajivunia fedha. Jana nilisema nimekuja mikono tupu, hicho kimwili kitabadilika. Unaona kwamba unajivuna, unaona kwamba unaona ukiendelea kufanya uzinzi, ukaenda kujivuna, mara kuna mbao kwa siku wanalala na wake watano 10, kwa sababu tumia fedha, wanaona kama ni mwanaume, lakini ninasema natembea ukivara mauti, na siku ile siku itakuja ghafla na kimwili kuna wakati itabadilika, kama jana nilivyosema. Hautaweza baba kufanya uzinzi tena, hautaweza kusema ninawaweza wanawake watatu hata wanawake 10 nawaweza. Kuna wakati utalia, kuna wakati utasema nifanyeje, lakini haitawezekana tena. Leo ni ujumbe wako, ninakwambia murudilie Kristo. Kubali kumpenda mke wako au kubali kuoa, usibaki unatenda uzinzi, usikubali unaishi maisha ya uzinzi, kubali kuoa. Maandiko yamesema kwamba kama kwa sababu hiyo, maana nasema kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na taungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Haleluya, haleluya. Wewe ambaye unaishi maisha ya uzinzi, unaacha kuoa lakini unabakia katika hali ya uzinzi, leo ninakutuma kuamuru kuoa. Kubali kuoa, kubali kushirikisha watumishi wa Mungu wakuombee. Na mke mwema anatoka kwa Mwenyezi Mungu, na mke mwema anatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wachane na ukahaba.
Wewe baba, achana na wake wengine. Wewe kijana, acha kuishi maisha ya uzinzi, maisha ya uzinzi. Ninazungumza na vijana nyinyi mlio Amerika, mlio Kanada, mlio Afrika, mlio Australia, mahali popote mlipo, mara hapo Ubelgiji, hapo Germany, hapo London, hapo France, hapo Norway, mahali popote ulipo, ninazungumza na wewe. Utakapopata bahati nzuri ya kuisikia video hii, kubali kuoa, achana na uzinzi. Hali umeifanya imetosha. Tabu, tengeneza maisha yako. Tunaitia tengeneza maisha yetu, ndugu yangu. Hapa duniani ni wasafiri, ni wengi tunawaona walikuwa wanapendeza, ni wengi wanakuwa na magari mazuri, lakini anaingia barabarani, unaona gari na waka, unaona gari familia yote inaondoka. Alikuwa anatarajia kama naenda narudia. Kwa nini tusijifunze, ndugu yangu? Unasikia, unaona wengine wakiwasindikiza kuelekea kaburini, ni kwamba hawakuwa nataka na wenyewe kufanya uzinzi, hawakuwa nataka na wenyewe kuendelea kuwa na wanawake 10 au 20. Kwa nini leo? Kwa nini leo mmeona wamewazikana na wale wanawake wakifanya uzinzi, wanaenda wakawapeleka pamoja, lakini mmoja anachukua mzigo. Na leo ndio maana habari hii kusaidia mtoto wa Mungu, kubali kubadilika, kubali kumpa maisha ya mapya Kristo. Wewe baba na kijana, kubali kurudilia mke wako wa ndoa, kubali kujenga ndoa yako katika amani, kusameheana katika amani bila kuomba. Lazima muombe, kabidhiane mikono, mukaombe pamoja, mukaombe ndoa zenu, mukaombe familia, mukaombe watoto Mungu aliyowakabidhi, mukaombee watoto Mungu atakapowapa. Ombea kwa ajili ya uchumba wako ili ukatawaliwe na Mwenyezi Mungu. Ndoa zilizojengwa katika msingi wa Kristo zitadumu, zitadumu, lakini ndoa ambazo zitajengwa katika msingi wa Kristo hazitadumu. Na leo baba, ninakutuma wewe baba, ninakutuma wende ukamtunze mke wako kama Kristo alivyotunza kanisa. Uende ukamupende kama wewe mwenyewe unavyojipenda. Usimdharau, usidharau kwa sababu ameumwa, usidharau kwa kuwa maisha yake yamebadilika, lakini ubakie kumupenda. Kristo hatajatutupa, hata tukuwe wagonjwa, hata tukuwe namna gani, anaendelea kututunza kwa sababu sisi ni viungo vyake. Haleluya, mtoto wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Naamini kwamba ya machache ataenda kusaidia baba, ataenda kusaidia kijana, ataenda kubadilisha. Ninaamini kuna mbao kama wengi wanaozidi kuamuru na kusema nimekubali kuachana na hali ya uzinzi, ninakubali kuachana na maisha ya uzinzi. Nami naweza kukusaidia tena katika kutuma message pitia namba hii kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56, au pitia mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 88 halafu 8. Basi ili uweze kupata ushauri kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili wewe unaokaribia kufunga ndoa, wewe unahitaji kuoa katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kigumu ambacho Ibilisi anajivuna, lakini tunaposimama imara, tukijenga maisha yetu kwa msimamo, kwa msingi wa Kristo, lazima tutaishi kwa amani. Ndoa yako itabarikiwa, utakuwa na amani ndani ya ndoa yako, utakuwa na furaha ndani ya ndoa yako, utakuwa na furaha ndani ya chumba wako na katika ndoa yako. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ninaomba Mungu haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Mungu akujalie kuelewa na kutambua mafundisho haya, ila kupe ubadilika na kumwambia Ibilisi na kumwambia mke unafanya na uzinzi kwa heri, umwambie mume mliko unafanya na uzinzi kwa heri. Inawezekana ulikuwa unafanya uzinzi we mwenyewe, wanaume kwa wanaume, useme kwa heri, ninakataa ukaa kwenye mkaa, ninakataa kutembea nikikuwa maiti, lakini nakubali ili nimrudie Kristo aliyojitoa kuwa sadaka ya dhambi zangu, na leo na kufanya kiumbe kipya, ukikubali kufanya toba na msamaha. Haleluya! Nami ninaomba Roho Mtakatifu azidi ufundisha kupe kuelewa, wewe ambao utapata neema ya kusikia ujumbe huu.
Roho Mtakatifu, mwalimu wa ukweli, wewe kiongozi wetu, ninakusihi Roho wa Mungu, wewe furaha yetu. Basi kaendelee kuwafundisha watoto wako, endelea kukamilisha ujumbe huu wa Baba, endelea kukamilisha ujumbe ndani ya kila roho ya kila mwanaume, ya kila atakaposikia ujumbe huu ndani ya watoto wako. Roho Mtakatifu, wape kuelewa kwamba ni lazima ndoa zijengwe katika upendo, katika msamaha na toba na msamaha, katika uvumiliana. Endelea kuelezea zaidi. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa kila wakati wewe ni mwaminifu na ukamilishe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Basi nakifikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea. Leo ninaenda kuombea wanaume ambao wanaishi katika hali ya uzinzi, ambaye anahitaji kuondoka katika hali hiyo, ambao wanakubali kusema kwa heri ili kuteketeza ile kamera ambayo inakuwa ndani yao ya kuwaka moto wa uzinzi, ile roho ikaende kuondoka ndani yao, ili Kristo akapande roho mpya, ule mmea ambao Kristo hajapanda ndani ya baba huyo, ila lakini na ndani ya binti huyo, mama huyo, kijana huyo, iende kuondolewa kwa jina la Yesu. Naenda kuomba, ninaenda kuita damu ya Yesu, ninaenda kuomba, sema Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Tumuombe aweze kukugusa. Akikugusa utakuwa salama, utakuwa na amani. Ninajua uwezo na utendaji wake. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye siyo binadamu. Kwa wale tena walio wagonjwa na wale waliotuma mahitaji yao, inua mkono juu ya mgonjwa. Usiangalie ukubwa wa magonjwa, usiangalie kama haka napumulia sasa hivi amekata, iko kwenye koma, lakini inua mkono juu yake na ikuhakikisha nikaamini uwezo na utendaji wa Yesu. Ukiamini utaona utukufu. Akamwambia Marita, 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 simekwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana, nawe ukiamini utaona mkono wa Mungu ukitenda makuu na maajabu mahali ulipo. Haleluya! Inua mkono wako juu ya mgonjwa, weka kifuani, mweke mahali pale anapoumia, au wewe mwenyewe jiwekee. Wewe mjamzito, shika tumbo lako, na wewe unaoitwa tasa, shika tumbo lako. Unaoliamini Mungu anatenda kulingana na imani yako. Unachokiamini unakipokea. Kwa kuwa mimi ninaamini Yesu iko mahali hapa washughulikie watoto wake. Yesu iko mbali, lakini iko mahali hapa aweze kushughulikia mahali ulipo. Haijalishi uko wapi, uko hospitalini, uko nyumbani, uko ofisini, mahali popote ulipo, uko ndani ya ziwa, uko navua, uko mahali popote ulipo, najua Yesu anakuona, na tena nakuja kukushughulikia, na tena naenda kukutana na wewe ukikubali kumpa nafasi. Tunaenda kuomba. Mwambie niguse, ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie.
Ukinigusa leo nitakuwa salama. Nahitaji mguso wako siku ya leo. Ukinigusa leo nitakuwa salama. Gusa maisha yangu, gusa mwenendo wangu, ukinigusa
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako nikiwaleta watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia, ambayo nakwambia muda na saa umuguse, na ukimugusa atakuwa salama.
niguse.
Nami ninaamini wewe ni Jehova Jire, wewe ni Mungu, wewe ni Shalome, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Mungu uliyekuwepo tangu zamani. Katika jina la mwanako Yesu Kristo, tazama nalishukuru, nashukuru kwa ajili ya neno lako Jehova. Neno lake naenda kufungua mioyo ya watoto wako.
Inaenda kuwatoa katika hali ambayo walikuwa wanaishi katika maisha ya vifungo, vifungo vya ukahaba, vifungo vya uzinzi, lakini pepo hiyo ya ukahaba kwa yule anaosema nahitaji mguse Jehova Jire, ninaomba usinyamanze kimya katika muda na saa hii, ambaye naanguka kifudifudi akiamini kwamba ukimgusa atakuwa salama. Basi ninaomba kwenda kuangamiza ule mmea ambao hujaupanda ndani ya mama huyo, ule mmea wa usharati wa uzinzi hujaupanda ndani ya kijana huyo, ndani ya baba huyo ambaye mwili wake unabubujika uzinzi, unabubujika uzinzi, ambaye anaongozwa na yule mama Babuloni mkuu, mama wa wazinzi. Lakini muda na saa hii nami ninaenda kuvunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaenda kuharibu na kuteketeza mmea huyo. O mama Saka, oro mama Masaka, oro mama Masikara, mama Kasaka, ninaenda kufunga, ninateketeza na kuvunja na kubomoa misingi na mizizi ya uzinzi ndani ya baba huyo, ndani ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu Nazareti, wewe ambaye uliwaweka huru watoto wako, na muda na saa hii naamini utaenda kuwaweka huru, utaenda kumweka huru baba huyo, kijana huyo, binti huyo ambaye leo amechukua mwamuzo, ambaye leo amekubali kusema kwamba muda ambao nimemtumikia Ibilisi unatosha, muda ambao nimemtumikia Ibilisi unatosha, muda ambao nimefanya usharati na wanaume unatosha, muda ambao nimefanya usharati na wanawake ni umetosha, muda ambao nimemsaliti mke wangu unatosha, muda ambao nimemsaliti mume wangu unatosha. Ora masakari makasakoroko tilikasakoroko tapata toroko pata tontoti katakasakorokota. Ninafunga na kuteketeza, ninavunja na kubomoa, ninaondoa misingi na mizizi ya uzinzi ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya mama huyo ambaye anahitaji kuwekwa huru, ambaye anahitaji kuguswa. Yesu, sinyamanze kimya. Wewe unaitwa Adonai, wewe ni Shalome, ukarudisha amani ndani ya ndoa zao, urudisha amani ndani ya ndoa ya baba huyo, ndani ya ndoa, ndani ya mama huyo ambaye kumeingiliwa na pepo ya kahaba, ambao uzinzi ni kunasonga mbele, ambao ulisema lahaniwe mwanaume anaorara na mke wa na mwanaume mwingine. Jehova Jire, katika siku ya leo, kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako yenye nguvu na msingi ya kuvunja ngome, ukaangamize ile pepo, ukaangamize pepo kahaba katika taifa ine Jehova, kulingana na watoto wako umerezea kama sangamo masakorokotisika oromo makasika makasakorokota, unaelezea uzinzi umezidi katika ulimwenguni. Bwana, wanaokubali kubadilika, wanaokubali kusema ndio Jehova, haijalisha likumeshindikana. Angalia baba huyo alikuwa amejaribu muda mrefu kuacha uzinzi, lakini akarudilia tena. Angalia binti kijana huyu alikuwa anasema sitakwanya ufanya uzinzi tena, lakini muda unapopita Ibilisi akamrudisha pale pale tena. Lakini katika siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina lako Yesu Mesia, nami ninakatara tena, ninaenda kuvunja na kuteketeza, ninakatara tena, shetani akatoweke, pepo kahaba akatoweke, akaachilia afya, akaachilia mwili wa dada huyo, akaachilia mwili wa baba huyo, kijana huyo, akaachilia mwili wa mama huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaachia moto, ninaachia moto kwa yule ambaye ameshika. Endelea kushika kizazi chako, endelea kuweka mkono juu ya kizazi chako. Muda na saa hii kuna milango inateketezwa, kuna nguvu za giza zinatoweka, kuna nguvu za kukaba zinatoweka, pepo za ukahaba zinaendelea kutoweka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, usinyamanze kimya, endelea kuomba, endelea kuomba. Muda na saa hii shetani anatoweka, shetani anatoweka, anaachilia afya ya, anaachilia mwili wako, anaachilia mwili wako. Kuna Nasikia moto, kuna ambao nasikia moto. Ninatowesha kabisa pepo ya kuwasha moto wa usharati ndani ya binti huyo, ndani ya kijana huyo. Natengua, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uhuru. Yesu alisema kwamba mwili yetu ni roho, mwili yetu ni nyumba, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ikakwera ramasaka ramasaka ora papa pasaka rakatara kosokoro mokosaka rikatakasiko rimamamasakoro mokosika ramakasakorokota rikatatolokotika sakorokota. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninatangaza uhuru ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo. Asante Bwana Yesu, waweke huru tena watoto wako, waguse walio wagonjwa tena muda na saa hii. Ninaomba Yesu Mesia pia kuchambua, angalia wote alioweka mkono katika muda na saa hii, akitamani kuguswa na mkono wako, akitamani kuwekwa salama. Bwana, ninasema muguse yereka sakurumasaka ora pasakarika takasakorokota. Gusa Bwana Yesu, takuwa salama. Gusa moyo wa mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Teketeza magonjwa aliyomtesa ndani ya tumbo lake. Tawala ujazito wake, tawala ujazito wake. Fungua tumbo zio na utasa. Fungua Baba, endea pasaka takasakorokota. Jehova Jire, o Jehova Jire, endelea kutenda muda na saa hii. Magonjwa gatoweke, kansa ikatoweke, magonjwa ndani ya tumbo lako, ndani ya ruafoni mwako. Wewe ambao ulikuwa nauma mafua amefunga, mafua amefunga, anafunguliwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru, ninatangaza uhuru. Kichwa kinatoweka na kwa mama sako mama sika rama mama sako mama sika, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kosakirika sako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafuta ndani ya tumbo lako, ninafuta ndani ya kiuno chako, nafuta ndani ya shingo lako. Magonjwa yanatoweka, kansa inatoweka, kisukari kinatoweka, kinaachilia afya yako, presha inaachilia afya yako. Wewe sio kuteseka kila mara. Tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatangaza uhuru, tunatangaza amani, tunatangaza ushindi. Damu ambayo ilikuwa imechafuka kwa ajili ya uzinzi imekuwa damu ya ukimwi. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Ukimwi ukatoweke, ukimwi ukakimbie kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nitangaza uhuru. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Asante kwa wale ambao unawagusa. Gusa macho yao, gusa macho yao, gusa meno yao, gusa shingo zao, gusa mikono yao, miguu yao, gusa chini ya magoti yao, mahala ambapo kuna maumivu, mahala ambapo kulikuwa kivimbe kinatoweka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umemponya, endelea kuteketeza. Asante kwa yule ambao umeweka huru, mafua amefunguka, muda na saa inapumua vizuri. Asante Yesu Mesia, asante kwa wale unaozidi kuweka huru. Asante kwa wale ambao umetowesha magonjwa ya tumbo, magonjwa vidonda vya tumbo. Asante kwa wale ambao umenyosha miguu yao, umenyosha mikono yao, ambapo alikuwa ameungana, ambapo alikuwa anaendelea kusikia maumivu kwa ajili ya upasuaji waliofanyiziwa. Bwana ukaguse, ukaguse tumbo zao, ukakamilishe tena. Sifa na utukufu ikurudilie. Asante kwa yote uliyoyatenda Jehova. Shukrani zote zikurudilie wewe bila kupunguza. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena. Sambaza ujumbe huu wasaidie wengine. Unavyopokea ujumbe usinyamanze kimya. Mkabidhi rafiki yako, ndugu yako, mwingine yoyote unapoweza kumkabidhi, ili tujue tusimame imara, tujue nyakati tunazozifikia, tunaishi nyakati gani. Duniani kuna changamoto zaidi katika juu ya ndoa, na watumishi wa Mungu na wasihi na tuendelee sikiliza, tuendelee sana sana kusimuliza katika upande wa ndoa. Kuna shida na changamoto, lakini ili Mungu asimame, tupambane na ule mwovu shetani, ili tuone kama Mungu akajidhihirishe ndani ya mafamilia, amani katawale, furaha ikarudilie tena katika watoto wa Mungu. Barikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe na Bwana tena, ubarikiwe na Bwana. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Tutazidi siku nyingine.
Lakini usisahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Tukikumbuka hayo, tutaogopa kutenda dhambi. Kwa heri, ubarikiwe sana. Haleluya.